Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, mchanganya sauti na picha ni Cartoons TZA. Hii ni taarifa kutokea mkoani Shinyanga. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamsaka mtuhumiwa Dela Megejua Lwao mwenye umri wa miaka 44 kwa kusababisha kifo cha mtoto wake Juma Dela Magejua mwenye umri wa miaka 12 na watu wengine wawili kupoteza fahamu. Hii ni baada ya kuwapa dawa ya mitishamba inayodhaniwa ya kwamba ina sumu ndani yake, lakini lengo la kuwapa dawa hiyo ilikuwa ni wasafishe nyota zao. Akizungumza, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Debora Magiligimba amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambalo limetokea Januari 16, 2021 saa 9:30 alasiri katika kijiji cha Mwaningi kata ya Burige wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Amesema mganga huyo wa jadi alitwanga dawa kwenye kinu ambayo itakiwa waioge ili kuosha nyota zao, badala yake akawaambia wainywe.
Jeshi la Polisi mkoani Shinyanga tunamtafuta mtuhumiwa Dela Mgejua Rwaho ambaye ni Msukuma, ana umri wa miaka 44, mganga wa jadi na mkazi wa Mwanigi kufuatia kusababisha kifo cha Juma Dela, jina jingine Mgejua, ambaye ana umri wa miaka 12, Msukuma, mkulima na mkazi wa Mwanigi, na wengine wawili kupelekea kuzirai na kukimbizwa katika kituo cha afya Chela kwa matibabu ambao ni Loya Nsalala Ngusa ana umri wa miaka 66, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwanigi ambaye yeye ni jirani wa mtuhumiwa, na mwingine ni Bahati Ludahila Ngusa ana umri wa miaka 25, Msukuma, mkulima na mkazi wa Shilima wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Na baada ya kuwapa dawa za kienyeji, yani dawa za mitishamba idhaniwayo kuwa ni sumu, ili wasafishiwe nyota zao, ambapo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2021 majira ya saa 9:30 alasiri huko katika kijiji cha Mwanigi kata ya Bulige tarafa ya Busangi halmashauri ya Msalala na mkoa wa Shinyanga, marehemu Juma Dela Megejua ambaye ni mtoto wa mtuhumiwa alifariki dunia baada ya kunywa dawa hiyo ya kienyeji iliyodhaniwa kuwa na sumu akiwa na watu wawili nyumbani kwa mtuhumiwa ambao ni Loya Nsalala Ngusa jirani wa mtuhumiwa na mwingine Bahati Ludahila Ngusa ambaye ni mkazi wa Shilima wilaya ya Kwimba Mwanza, ambaye yeye alikuwa ni mgeni, alifikia nyumbani hapo kwa mtuhumiwa ambao wao walikunywa hiyo dawa na kuzirai papo hapo na kukimbizwa kituo cha afya Chela kwa matibabu na hali zao zinaendelea vizuri. Mtuhumiwa alikimbia tu mara baada ya tukio hilo kutokea. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya halmashauri ya Kahama kwa uchunguzi zaidi. Nitoe wito tu kwa waganga wa jadi waliopo mkoa wa Shinyanga wawe na uhakika na matumizi ya dawa wanazowapa wateja wao na wawe na matumizi mazuri ya vibali au leseni walizonazo ili kuepusha au kuepuka kusababisha vifo na madhara kwa wateja wao, na jeshi la polisi halita sita kuchukua hatua kali za kisheria kwa mganga yoyote atakayekwenda kinyume na maelekezo ya vibali au leseni zao. Asanteni waandishi wa habari.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Kwa taarifa nyingine nyingi kama hizi, fuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo.